Tukakae kwenye maeneo yetu. Yes, asante. Watu wa Kigoma, asante sana. Piga kelele kwa ajili yao tafadhali.
3, 2, 1. 3, 2, 1. Piga makofi mengi sana. Wana Simba. Piga kelele nyingi sana wana Simba. Mbona hamna amsha jamani?
Mary kama Mary.
Yeah, niko live.
Uko live kutoka
Yeah, nipo live Kitunda leo, Kitunda. Yeah, Kitunda Kati, wana Kitunda wametualika, wanafungua tawi lao hapa la Kitunda Kati. Kwao nimekuja kuwapendezesha, kuwafurahisha, kuungana na wao mimi kama mwana Simba, kwa ndo maana nimetokea eneo hili.
Wanasema mna vibe sana, mmejaa.
Sana. Yani kwanza hii inaashiria kwanza ile siku yetu ya tarehe 6 ile ya Simba Day kwamba maandalizi yake ni mazuri. Ndio maana unaona leo hapa ni jambo ambalo mimi nimeambiwa jana, nilikuwa hata sijui. Lakini nyomi niliyokuta hapa, da, ile Benjamin Mkapa mpaka Jumatano uwanja ni full house.
Eh?
Yes.
Yaani kwamba sio saa 6, hiyo itajaa saa ngapi?
Hiyo uwanja ni muda atakaofungua ndipo watu watakapojaa. Sababu watu watakaa nje kusubiri geti lifunguliwe. Sababu geti ile lina sheria zake kwamba waanze kufungua asubuhi. Kuna muda maalum waliopangilia watafungua. Kwa hiyo naamini mpaka ule muda geti linafunguliwa ni watu tu wanasubiri kuingia ndani.
Asante. Sasa viongozi wanapata
Yeah.
Na mchezaji gani ambaye unatamani kumuona haswa Baby Mary ile siku ya Simba Day?
hiyo keki nzuri ya upendo. Basi naomba pia mwenyekiti wa Simba wa Yanga tawi la Kitunda Kati, karibu pia upate keki.
Mimi kiukweli hamu yangu ni kwa wachezaji wote waliosajiliwa, maingizo mapya yote na hata waliorejea kwenye kikosi chetu waliokuwa kwenye timu zingine.
Karibu upate kipande kimoja cha keki.
Ndo kiu yangu kubwa kuwaona. Yaani matarajio yangu ni kwamba wachezaji waliosajiliwa wote wakaonyeshe kiwango kilichokuwa bora.
Mwenyekiti pia wa serikali ya mtaa karibu. Mwenyekiti wa serikali yetu ya mtaa karibu sana.
Ndo kitu ambacho nakitarajia siku ya tarehe 6 kukiona pale Benjamin Mkapa.
Karibu sana. Bwana, sipo mbona ndugu yangu bwana hapa Silioni.
Hizi zote ni chagizo tu, lakini wote wakiwa bora naamini wakaenda kuungana na wenzao wa msimu uliopita, tunaenda kujenga combination moja nzuri sana.
Hapa Silioni njoo bwana ndugu yangu na Msalamu. Msalamu sasa leo umekutana na Mpogolo mwenyewe, niko hapa.
Ndo matarajio yangu mimi kwa siku ya tarehe 6.
Mnaomba Bakari Mpogolo Mkwala.
Hizi shamra shamra kuelekea wiki ya mwananchi, wananchi tena Simba Day.
Kumekucha.
Hizi shamra shamra kuelekea Simba Day
Kwa kunani aende na basi na basi aende kulala.
Wenye nchi.
wenye nchi zinamaanisha nini?
Yes. Hizi shamra shamra zinamaanisha kwamba mapokeo ni makubwa.
Mweka hazina wa tawi letu la Kitunda Kati, tafadhali karibu dada Snati, mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya shughuli hii.
Tarehe 6 tunaenda kuandika historia nyingine katika miaka yetu ya kushiriki uzinduzi wa Simba Day. Kwa hiyo yani tunaona kwamba hii amsha amsha inayoendelea huku, ile tarehe 6 dimba linaenda kushona.
Pia mweka hazina mkuu Mrs. Kajuna, karibu sana pia, karibu
Yeah.
Kujaa mapema tu, yani dimba linaenda kujaa, na dimba likishajaa wewe mwenyewe unajua zingine zinakuja ni shangwe tu.
upate kipande kimoja cha keki. Karibu sana mwenyekiti wetu wa serikali ya mtaa, karibu.
Alafu tunapata utambulisho wa wachezaji wetu hapa. Unajua tumewaona mitandaoni wanatambulishwa, ila bado hatujaona live wanachezaje.
Hii ni keki ya upendo. Mrs. Kajuna tafadhali.
Na je, wale ma MVP wanakuja kuendeleza hapa kwenye Simba?
Alafu naomba ile kamati yetu ya ushindi, kamati ya mashindano ya Simba Sports Club Kitunda Kati, wazee wangu tafadhali karibu.
Kwa ndio hicho kikubwa tunachokitarajia. Yaani ndio maana shamra shamra ni kubwa. Alafu majina pia ni makubwa yaliyosajiliwa. Na pia ukizingatia uzi umetoka mapema, yaani tunapendeza. Wewe leo ni tarehe ngapi?
Kamati ya mashindano Kitunda Kati, karibu sana.
Leo tarehe 20 ngapi?
Hii ni kamati ya ushindi ya Simba Sports Club Kitunda Kati, karibu pia tupate.
Sasa si lakini mimi nawaka, mimi toka tarehe 21 mimi nawaka. Mimi jezi ya Simba sivui toka tarehe 21.
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Au nikamnyoshe huyu.
Wewe wewe.